Niaba ya wananchi wa kata hii ya Itawa na kijiji hichi cha Pashungu ni shukuru. Nikianza kushukuru nadhani naweza kuchukua hata masaa mawili. Ni mengi umetupendelea sana mheshimiwa, mpaka siamini mheshimiwa, umetupendelea mambo mengi sana kwenye kata yetu ya Itawa. Nikianzia Pashungu, kuna mradi wa maji ambao unagharimu milioni 800 na pointi, unaitwa mradi wa maji wa Pashungu Shigamba. Kimsingi mradi huu magati yameshajengwa tayari kwa maana ya vituo vya kuchotea na kwenye intake kulishaisha. Tenki la maji la lita 200,000 tayari shakamilika, kilichobaki ni mabomba. Na mheshimiwa mbunge, nikushukuru, taarifa nilizopata wiki mbili zilizopita tayari umeshasukuma tayari zile pesa, mkandarasi ameshapewa, ameshaagiza mabomba kiwandani. Tunasubiria siku yoyote, sio miezi tena. Makofi kwa mbunge wetu. Mheshimiwa mbunge, kama haitoshi, Pashungu ilikuwa ni kisiwa, hatukuwa na daraja. Yaani hatukuwa na daraja. Ilikuwa ikifika muda wa mvua tulikuwa tunaenda kuwavusha watoto wetu wakati wanaenda kusoma Mbesu Sekondari. Lakini mheshimiwa mnyenyekevu, mwadilifu, mtu mwenye upendo, tulipofanya mawasiliano ukasema hilo nitalifanyia kazi. Mheshimiwa, kwa upendo wako kwa kweli ukatupatia pesa milioni 215. Daraja likawa limeshajengwa na barabara ikasesembuliwa kuanzia kule Iwowo kilomita 4 mpaka Pashungu. Hongera sana mheshimiwa. Makofi jamani. Mheshimiwa mbunge, kama haitoshi, Iwowo kuna daraja linaitwa Lembe 2020 wakati unaomba kura na mimi naomba, ulisema hilo daraja kwangu cha mtoto. Mheshimiwa, umefanya baba, hongera sana. Umetuletea milioni 200, daraja kweli limekamilika, tunasafiri vizuri. Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, kama haitoshi, kata hii ya Itawa ina vijiji vinne. Kuna mambo ya shule umegusa, kila mwaka unatugusa baba. Hongera sana mheshimiwa. Mara mifuko ya saruji, mara na mabati, umetusaidia pakubwa sana. Jamani, mpigeni makofi mheshimiwa wetu. Mheshimiwa, kama haitoshi, mwaka huu wa fedha huu tumetengewa milioni 50 kwa ajili ya zahanati yetu ya Pashungu. Baba, tunasema asante. Naamini nazo utasukumia ili tuweze kupata hiyo zahanati mapema. Tunashukuru sana baba. Mheshimiwa, kwa kweli ni mengi sana ambayo imetusaidia. Hatukuwa na umeme kata nzima, lakini 2020 ulisema nitahakikisha kwamba umeme unafika kwa kila kijiji. Baba, umeme umeshafika, tunashukuru mheshimiwa, umeshafika tayari. Watu tunakoboa na kusaga hapa, watu wa kuchomelea wapo wanachomelea hapa, hata stationery zimeshakuwepo. Ni maendeleo makubwa sana mheshimiwa, hongera sana baba. Mheshimiwa mbunge, ijapo kuna changamoto haziwezi kukosekana, naamini utaenda nazo kuona namna ya kuzisukuma. Kwa mfano labda upande wa usafiri, baada ya madaraja yetu mazuri, nitakuomba kwa bajeti inayokuja au kwenye mafungu mengine ambayo utayaona mheshimiwa, tungewekea angalau changarawe kuanzia pale Sanyesia mpaka Iwowo Pashungu, ili tuwe tunapitisha mazao yetu misimu yote, kiangazi na kipindi cha mvua. Tukipata hivyo, sisi ni wakulima mheshimiwa, tutakuwa tumefika mbali sana sana mheshimiwa.
Shukuru sana ndugu zangu wa Itawa kwa moyo wenu. Yote haya yamefanyika aliyoorodhesha diwani ni kwa ajili ya mapenzi yenu, kwa ajili ya maombi yenu, na nyie ndio mnaotuombea makanisani, mnaotuombea sehemu zozote zile, mpaka tumepata mafanikio ya namna hii, na mpaka tukapata Mheshimiwa Rais akatutambua. Hii miradi yote iliyokuja hapa sio cha mtoto. Mimi naingia ubunge 2015 nilimkuta diwani hapa Elia anapambana, na Elia nilikuunga mkono, pamoja ya kuwa ulikuwa upande wa pili, lakini tulishirikiana. Mimi nilikuona kama mtoto wangu mkwangu, na tukafanya kazi kubwa kweli, mpaka watu wakashangaa ya kwamba mbunge wa CCM anashirikiana na diwani wa Chadema. Lakini nikaleta upendeleo wa kipekee kwenye kata ya Itawa, mlikuwa ni wakiwa. Lakini leo hii nashukuru. Leo nashukuru, nikiangalia huku naona kuna nguzo za umeme. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, tumpigie makofi.
Huu umeme uliokuja, ndugu zangu, nikisema gharama hapo unaweza kukimbia. Ni gharama kubwa kweli kweli. Na niwahakikishie huu umeme sio kwamba mnaonjeshwa. Sasa hivi uboreshaji wa vyanzo vya umeme ni mkubwa mno. Rais wetu mpendwa amemaliza kujenga mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao linazalisha umeme asilimia karibu 100 au zaidi ya 100 ya huu ambao ulikuwa unazalishwa sasa hivi. Kwa hiyo Tanzania sasa hivi hatutakuwa na upungufu wa umeme, ila na sisi tutauza umeme uliozidi kwa majirani zetu. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Pamoja na hilo, bado anaendelea na vyanzo vingine vya umeme ikiwemo chanzo cha jua ambao mnaita sola. Hii sola nayo ni chanzo kikubwa, lakini vile vile kuna chanzo cha joto ardhi. Hili joto mnaloliona kule chini kuna joto zaidi ya hapo, ndio linaleta kitu kinaitwa maji moto. Sasa yale maji moto yale nayo yanazalisha umeme. Kwa hiyo kwa sisi hapa Mbeya, hapo bondeni Songwe hapo wataanza kuzalisha umeme wa joto ardhi. Lakini na wenzetu wa Rungwe ambao wameshaanza sasa hivi kuzalisha, na eneo letu kule Songwe Matangi na Songwe Juu nako wataanza kuzalisha umeme wa joto ardhi. Lakini vile vile umeme kwa ajili ya unaotokana na maji nao vyanzo vimeongezeka. Kwa hiyo uhakika wa umeme Tanzania ni mkubwa, ni mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameyafanya hayo, akakumbuka kuleta huku, katuletea umeme. Tulikuwa na shida ya madaraja kama miaka miwili au mitatu iliyokuja, nafikiri tulikuja kutembelea daraja, tukakuta hapo darajani, kwa kweli mimi mwenyewe nilisikitika kwa vile wale wanajaribu kujenga mpaka mkandarasi nafikiri alikimbia, akasema huku mahali kuna nini. Na mimi kwa kweli hata ule mkutano ikabidi nizile nikaondoka, kwa vile nikaona kazi yangu ni kama labda kuna wachawi wanaloga hizi kazi zetu. Lakini kamwambia diwani, akasema hapana, huku watu wanasali sana, hakuna wachawi. Akasema na chifu wetu anatuombea sana. Nashukuru sana chifu. Leo nimepita madaraja yote mawili yanang'aa. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Diwani, umeomba kuwa sasa hivi tujenge barabara ya Changarawe kuanzia Sanyesia kuja mpaka Iwowo, halafu Iwowo Pashungu na Pashungu Shigamba, au sio jamani? Si amesema yeye? Lakini katika mipango yangu ni kwamba hizi barabara zitaboreshwa zaidi ya ile ya kuanzia Madugu kuja Sanyesia kwenda mpaka Isutu. Huu muunganiko wote utakuwepo. Kwa hiyo tuombeane kwa Mwenyezi Mungu tu ili haya mambo tuweze tufanye nini? Tufanikiwe. Kwa sababu miradi mikubwa kama la Mwalimu Nyerere sasa hivi limekwisha. Ina maana pesa zitaelekezwa kwenye miradi kama hii.